Haleluya, watu wa Mungu. Leo ni siku ambayo tutakuja kusikiliza kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile ambayo ushahidi upande wa utetezi ulikuwa unaendelewa, lakini ghafla pinifu kasikie kwamba hukumu itatolewa leo leo, na hukumu imetoka, ambapo Mbarikiwa amekutwa na hatia kuwa ameendesha taasisi jumuiya bila usajili. Hivyo amehukumiwa miaka 3 na siku 14 kwenda jela. Mimi niseme baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile alipambana, alifanya jitihada zote za kutaka kusajili jumuiya yake iende kuwa kanisa, lakini alinyimwa usajili na serikali yenyewe. Alinyimwa usajili na watu wa serikali wenyewe. Hana hatia, hakuwa anaendesha jumuiya haramu. Hakuwa anaendesha jumuiya haramu. Alitaka kusajili. Kama ingekuwa haramu asingefanya jitihada yoyote. Lakini mimi swali langu ni hili. Hivi ni kweli Mbarikiwa anaenda jela kwa kosa la kuendesha jumuiya pasipo kusajili? Na akiwa amefanya jitihada zote, amekata rufaa, ametaka mpaka mawasiliano na waziri, amenyimwa. Lakini leo anahukumiwa kuwa alikuwa anaendesha jumuiya haramu. Mimi nauliza, hivi ni hilo tu au kuna lingine? Anawekwa ndani kwa sababu ya kukosoa serikali kwa yale maovu ambayo anakuwa anafanya, au kuna jambo lingine? Anawekwa ndani hiyo miaka 3 kwa sababu hata kosa lingekuwa ni hilo, kulikuwa na adhabu ya faini, kulikuwa na faini pale, kuna faini, lakini sisi hatujasomewa faini, yeye hajasomewa faini, amesomewa kifungo tu. Kuna lipi nyuma yake? Mimi niseme kwamba mkijua kwamba Mbarikiwa akienda ndani mtatulia, mimi niseme bado hamtatulia. Amelalamika kuwa mmemuulia mwanae, amelalamika sana, akafunguliwa kesi, amepambana kutaka kusajili jumuiya yake, hamjamsajilia, bali mnampeleka gerezani leo miaka 3 na siku 14, mkijua kwamba mtatuliza ghasia, mkijua kwamba mnaondoa ile kero ya kwamba naongea kila leo, anaongea mtaani kila leo, lazima akemee. Mimi niseme kwamba hamjasolve tatizo. Kikosi kazi, niwakumbushe tu, kikosi kazi sio jengo. Kikosi kazi ni roho. Roho iliyotoka kwa Mungu ikaingia ndani ya mtu, na roho hiyo haijakaa kwa Mbarikiwa tu, roho hiyo imetuambukia na sisi watoto wake. Mimi niseme bado kama nyuma ya Mbarikiwa kwenda magereza kuna wale waovu ambao wanataka kupumua kwamba ameenda gerezani mbaya wetu, tutatulia na kupumua sasa. Mtaani kutakuwa shwari, tutakuwa huru kufanya lolote, tutakuwa huru kusaini mamikataba yoyote, tutakuwa huru kutenda lolote. Ameenda ndani yule aliyekuwa anaongea ongea sasa. Mimi niseme hamtakuwa salama, iwe ni viongozi wa dini, iwe ni viongozi wa serikali. Mimi niseme hivi, alimadam kuna roho, alimadam kikosi kazi ni roho itokayo kwa Mungu. Mimi niseme hiyo roho ipo ndani yangu na mimi pia sintaweza kunyamaza, sintaweza kunyamaza. Naanza kwa hili kwa kuwauliza kwamba je, kuna lingine? Kuna lingine au hii tu imetumika njia kwamba tumuweke gerezani? Alimadam tu tutulie, alimadam tu tunywe maji walau kidogo, tuvute pumzi, maana alipokuwepo Ryan tulikuwa tunavuta pumzi ya moto. Mimi niseme mziki ndo kwanza umeanza, hakuna mlichosovu. Hata waliomuua Yesu walipomuua Yesu walijua wamemaliza tatizo, lakini kumbe badala yake hawakujua kina Petro kina Paulo walioacha mtaani. Ule ndo ulikuwa moto mbaya. Yesu aliondoka ni mmoja, lakini akina Petro na kina Paulo waliposimama ni watu zaidi ya mamilioni ambao leo hii tunaamini katika hilo jina. Mimi niseme ndo tunaanza. Hii ni sauti ya mtoto aliyetoka nyikani, nami nasema tengenezeni njia Bwana, yanyosheni mapito yake. Hii ni maana neno Maranatha. Amen.